Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni vita ambayo naweza nikaitem kama ni vita ya chini chini, wengine wakitem kama ni vita ambayo ni ya baridi, naweza nikasema kwa sababu jambo ambalo limeweza kutokea katika maisha hawa macelebrity wawili, of course linazua gumzo kwelikweli, kwa sababu limekuwa likifanya vitu vinakuwa vinaenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wamekuwa ni moja kati ya maartist ambao wanafuatiliwa na idadi kubwa ya watu. So kadri ambavyo wanazidi kufuatiliwa na idadi kubwa ya watu, vivyo hivyo wanazidi kujikuta kwamba mambo yao yanazidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, au kuzidi kuspread kila siku. So hii ni kutokana kwamba hawa ni macelebrity wawili ambao of course katika career zao wamekuwa wakifanya vizuri, na kadri ambavyo wanazidi kuwa kubwa ndivyo ambavyo pia mambo mengi sana yanazidi kuhappen katikati yao. So kuna big issue ambayo imeweza kutokea hapa, na hii ni issue ambayo of course imezua ni gumzo kweli kweli, na hii ikiwa na muhusu Zuchu na naweza nikasema mzazi mwenza wa Diamond Platnumz ambaye anapatikana kipande cha South Africa pale, na huyu si mwingine bali ni Zari the Boss Lady, ambaye of course hawa watu wawili bwana wamekuwa na uhusiano fulani hivi wa karibu sana, kutokana kwamba wote wamehusishwa katika mahusiano ya kimapenzi na mtu mmoja katika season tofauti. Diamond Platnumz akiwa ameanza kwenye mahusiano ya kimapenzi na Zari the Boss Lady na kuweza kufanikiwa kuweza kupata watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, moja kati ya nguzo kubwa sana kwake, na amekuwa akiendelea kummotivate, naweza nikasema kuendelea kumpa energy na nguvu ya kuhakikisha kwamba anakuwa ni baba bora sana na kuhakikisha anaendelea kupambana kutaka kuokota maokoto mengi sana na kuhakikisha lifestyle yake inakuwa ni bora, lakini pia watoto wake na watu ambao wamekuwa wakimzunguka wanakuwa wanaishi katika namna ambayo inakuwa ni bora sana, na hii tumekuwa tukiona. That's why akaweza kutoka pia kipande cha 255 hapa kuweza kushuka kipande cha South Africa kule kwa ajili tu ya kwenda kusupport birthday ya mtoto wake ambaye huyu si mwingine bali ni Tiffah, ambaye of course ni mtoto wa kwanza ambaye ameweza kumpata na Zari the Boss Lady, na akaja wa pili ambaye ni Nillan. So hiyo bwana imezidi kudhihirisha na kwa jinsi gani ambavyo amekuwa ni baba bora sana kwa watoto wake au kwa familia yake na vitu kama hizo. So kuna issue ambayo imekuja kuibuka hapa katikati, kwa sababu wote ni wazazi wenza na wote bwana wamekuwa wakionekana na impact kubwa sana kwa Diamond Platnumz baada tu ya Zari the Boss Lady kuonekana right now yupo katika kipindi fulani hivi kigumu cha kuweza kugombana na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib. So yuko single naweza nikasema, kwa sababu ugomvi umekuwa ni mkubwa sana kwa upande wake, lakini nje ya kuwa hivyo bwana amekuwa akifunguka mara kadha wa kadha kwamba ana express zile hisia zake, ni kwa jinsi gani ambavyo ana feel kutaka kuwepo na mahusiano ya kimapenzi haswa na baby daddy wake ambaye huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz, kwa sababu right now age yake ni miaka 45. Kwa hiyo it means anahitaji mtu ambaye yuko serious sana, ambaye huyu bwana anaweza kukaa akafanya naye malengo na kuhakikisha kwamba wanalea watoto ambao ameweza kuwapata Zari the Boss Lady katika vipindi tofauti tofauti, kuanzia kipindi ambacho alikuwa na date na Ivan, huyu celebrity ambaye alikuwa ni mkubwa sana, mfanyabiashara mkubwa sana, lakini alifariki, lakini akaja kwa Diamond Platnumz ambaye ana watoto wawili. So at the end of the day ni kwamba tayari ana familia kubwa, lakini kitu anachokilaki ni mwanaume ambaye of course anaweza kawa naye katika mahusiano ya kimapenzi, na huyu ambaye of course atakuwa ni bora sana kwa upande wake na ata protect familia yake kama baba, ili watoto wazidi kujifunza mambo makubwa sana kwa upande wake. So katika research yake amekuwa akigundua kwamba Diamond Platnumz ni mtu sahihi sana kwa upande wake, that's why amekuwa akiappreciate uwepo wake na kudai kwamba baby daddy wake amekuwa akimkubali kwa ukubwa sana na akipenda vile the way ambavyo ana behave kwa upande wake, ana behave kwa familia yake, na amekuwa akijitoa kwa asilimia kubwa sana. So hii inazidi kuonyesha dhahiri shahiri kwamba ni moja kati ya mtu ambaye amekuwa akiexpress hisia zake kubwa sana kwa upande wake, kitu ambacho of course kumbuka Diamond Platnumz yupo kwenye mahusiano yake ya kimapenzi na moja kati ya mwanadada kutoka Zanzibar, ambaye huyu bwana amekuwa akifanya vizuri sana katika engo ya music na anazidi kuelevate kila siku, na huyu si mwingine bali ni Zuchu, kitu ambacho of course kwa upande wa Zuchu pia amekuwa akionekana yuko na interest kubwa sana na Diamond Platnumz na akijitaji kwa ukubwa zaidi kuendelea kuprotect penzi lake zito ambalo yuko nalo kwa Diamond Platnumz, kwa sababu anaamini ni nafasi kubwa ambayo ameweza kuipata, lakini pia kuwepo na mtu kama Diamond Platnumz kwake ni kitu kikubwa sana kwenye mahusiano. Lakini pia kubadilika kwa Diamond Platnumz kutoka kuonekana kwamba ni moja kati ya mtu ambaye ni playboy, yuko na wanawake wengi na vitu kama hizo, na right now amekuwa akisimuliwa kwamba ni mtu ambaye yuko kwenye mahusiano na Zuchu tu peke yake, ni jambo ambalo ni kubwa sana na kuonekana kwamba yeye amekuwa na impact kubwa sana kuendelea kumchange Diamond Platnumz kuweza kutoka katika namna moja kuelekea kwenye namna nyingine ambayo of course ina impact kubwa sana katika maisha ya Diamond Platnumz na maisha yao kijumla. That's why amekuwa akiprotect sana penzi lake na hahitaji liweze kuingiliwa na mtu yoyote yule. So pindi ambapo amegundua Zari the Boss Lady yuko na mipango mikakati ya kutaka kurudisha, ameweza kushtushwa sana kujikuta kupeleka ujumbe huu mzito kwa Zari the Boss Lady. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment.
Kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So ni moja kati ya issue ambayo of course imekuwa na gumzo sana katika mitandao ya kijamii na kwenda viral kwa ukubwa sana, kwa sababu wengi hawakutarajia kwamba ni issue ambayo of course ingekuwa na massive attention ya namna hii na watu wengi wangeendelea kuiangalia katika ukubwa namna hii, kwa sababu kitu ambacho ameweza kukifanya Zuchu of course kimeweza kuonekana dhahiri shahiri kama kinamfunga hivi mdomo Zari the Boss Lady, ni kama anakosa nguvu kabisa kuendelea kuexpress hisia zake kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ni kama vile nafasi aliyokuwa ameipata mara ya kwanza basi ilikuwa ndo ile ile, haiwezi kuja kujirudia tena, kwa sababu Zuchu amepata funzo pia kuweza kuona kwamba na yeye hahitaji kuweza kupoteza nafasi kwa namna moja nyingine. That's why amekuwa akionyesha mapenzi ambayo ni A class kwa Diamond Platnumz na kumfanya Diamond Platnumz aendelee kuridhika zaidi katika huba zito au mahaba mazito ambayo amekuwa akimpatia kila siku, akiamini kwamba yatazidi kuendelea kubadilisha mtazamo wake zaidi kwake. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni issue ambayo of course imekuwa na gumzo sana katika mitandao ya kijamii na kuzidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana. Ni moja kati ya issue ambayo of course imepewa attention kubwa kutokana na kwamba Zari the Boss Lady baada ya kuzidi kuona huba zito ambao anazidi kuendelea kati ya Zuchu na Diamond Platnumz, ni kama vile limeanza kumpa jibu ya kwamba inabidi tu apunguze zile shobo zake za kutaka kuendelea kuwa na Diamond Platnumz na kurudisha moyo kwa mpenzi wake ambaye anaitwa Shakibu ili angalau aingie kwenye mahusiano yake tena kwa mara nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better